Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na hili jambo unajua haliwezi kufanywa na mtu mmoja. Serikali inaweza kaamua tu kwamba Watanzania mseme msiseme, kuanzia sasa tunatenga kiasi fulani, tunatandika nyasi, baada ya hapo tunaendelea kuna hatua nyingine. Kwa sababu ukitandika nyasi bro, una garantia miaka 5, miaka 10, zile nyasi hazitaharibika, utazitumia. Kwa hiyo unakuta soka linakuwa, kwa sababu soka likue, hamwezi kuwa mnacheza kwenye vumbi kila siku. Na ndio hii nilichokuambia, ukiangalia Zanzibar wenzetu wana utaratibu mzuri. Na mode ya soka la Zanzibar ndio imesababisha Cameroon, Ghana, Nigeria inakuwa. Zanzibar huchezi timu ya taifa kama hujatokea academy. Ule mfumo umeuandaa Zanzibar, wamekuja kukopi Cameroon, wamekuja kukopi Ghana, ndio wanatumia kule. Ukiwa Cameroon, ukiwa Ghana, ukiwa Nigeria, huwezi kucheza national team kama utokea kwa nini? Academy. Sisi tukiwa na viwanja vizuri, tukiwa na academy nzuri, ndio tutapata timu ya taifa bora ambao wenzetu Zanzibar wanaifanya hiyo, lakini sisi hapa tunashindwa kukopi. Mtu anatokea mtaani anacheza kwenye vumbi, nyasi za bandia hajawahi ziona, anacheza kwenye vumbi afu leo unamuita kwenye timu ya taifa. Kwa nini asikuangushe? Atakuangusha tu na timu ya taifa haiwezi kukua. Kwa hiyo lazima tuwe na academy bora, tuwe na viwanja vizuri, ndio soka yetu itakuwa.
Vipi kuhusu soka la Makete? Na tutegemee lini timu kutoka Makete kwa kuingia katika ligi kuu Tanzania?
Bro, kupanda timu ni mchakato. Kupanda timu ni mchakato. Cha kwanza ndio hiyo. Makete tunahangaika saizi na viwanja, lakini kumotivate kwanza soka la ndani, kuhakikisha watoto wetu wa mashule wanapata vifaa vya michezo, ndio tunahangaika nao kwa sasa. Lakini cha pili, mimi ni mwanamichezo na ni mdau mkubwa. Tukisha kuwa na grounds, tukisha kuwa na timu ambazo ziko in academy nzuri, ndipo ambapo tutakuwa tunafikiria hatua ya kwenda kwenye timu ya ligi kuu. Kwenda ligi kuu ni mchakato. Safari hiyo itaanza na saizi tunazo timu za daraja ya kwanza ambazo zinashiriki, lakini niseme kabisa hatujalenga kuwa na hiyo timu ya ligi kuu kabla ya kuwa na viwanja vizuri ambavyo vitaruhusu mpira uchezeke. Kwa sababu leo ukiniambia naipeleka Simba Makete, unashangaa sina uwanja wa kwenda kuchezea pale. Au naipeleka Yanga Makete, sitakuwa na uwanja wa kuchezea. Kwa cha kwanza tunahangaika na viwanja.
Mmeshaanza maandalizi ya kupata viwanja.
Changamoto ni ile ile, viwanja hivi vingi unakuta vinamilikiwa na watu fulani, taasisi fulani, kwa hadi uziombe hadi zielewe. Ndio hiyo changamoto iko kwenye serikali, kwenye maviwanja makubwa unakuta vingi vinamilikiwa na taasisi fulani. Kwa hiyo michakato michakato tu naambiwa michakato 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 hapa na pale, hadi miaka inaenda, wazee wanazeeka, wazee wanazeeka, wazee wanazeeka kwa sababu ya michakato.
Tumalizie kwa Ndugai Boys, wewe ni mchezaji lakini maandalizi yanakaribia mwishoni. Timu unaionaje?
Ndugai Boys timu ya bunge, kwa kweli mimi ndo top striker wa timu ya bunge na tunaenda kwenye michuano ya East Africa na tunaanza nadhani na Sudani ndio tutaanza nao. Ni michuano ambayo kwa kweli inaenda kutuunganisha watu Afrika Mashariki na nchi za majirani kwenye mabunge yetu. Tuseme kwamba maandalizi ni mazuri. Kocha wetu anatufundisha vizuri, tuko na fiziki, tuko na uwezo na tuko tayari kwa ajili ya kutetea, kwa sababu kombe linafanyika ndani ya nchi, tuko tayari kulibeba kombe. Na hii ndio promise yetu, tumwambia Mheshimiwa Spika, kazi yao ni kutuombea tu. Sisi tumejiandaa, miguu yetu ya dhahabu imeshabeba tayari bendera ya nchi, tunaenda kuhakikisha kwamba tunarudi na magoli. Na mimi ninachokitafuta ni ufungaji bora.
Okay, nani wajiandae kwa ligi, maana wananyanyasaga miaka yote Uganda.
Uganda kwa kweli uzuri rais wao alikuwepo hapa, alikuwepo kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu ya kidiplomasia, na sisi kwa ajili ya kulikazia hilo kwenye mahusiano ya kidiplomasia ni kwenda kuhakikisha kwamba Uganda inafungwa ili tulipize kisasi kile ambacho wenzetu wamekuwa wakifanya kwa miaka yote. Na ni kweli wamekuwa wakitusumbua, na watu wa Uganda wafahamu kabisa kwamba mwaka huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani.